Kwa habari ya ahadi ya Baba, kwa habari ya Roho Mtakatifu. Oh, haleluya! Mapenzi ya Mungu, Mungu atukirimie vitu vyote pasavyo uzima. Mapenzi yake tupokee ahadi zake. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa neema yako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye ameanza pamoja nasi siku ya kwanza ya semina yetu ya Pasaka. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya ahadi ya Baba. Asante maana unaachilia, asante maana unatujaza, asante maana unaachilia tufurike kwa viwango vingine. Jina lako libarikiwe Bwana, jina lako lipewe sifa. Endelea kumbariki mtumishi wako na kumtia nguvu zaidi, katika jina la Yesu tunaomba, na watoto wa Mungu tuseme amen. Makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Pale ulipo unaweza kuchukua sadaka nzuri, tunakwenda kumtolea Bwana. Chukua sadaka, tunakwenda kutoa mbele za Bwana. Haleluya. Kumbuka hii ni siku yetu ya kwanza ya semina, kongamano la Pasaka, na kesho tunaendelea, na wakati huu ni wakati tunakwenda kutoa sadaka. Chukua sadaka yako nzuri, tukatoe mbele za Bwana.
Ni neema, ni neema ya Bwana, ni neema. Kweli neema, ni neema ya Bwana, ni neema. Ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana, ni neema. Ametukirimia, ni neema, ni neema ya Bwana, ni neema. Oh, ni neema, ni neema ya Baba, ni neema. Hivi tulivyo leo, ni neema ya Bwana, ni neema. Ametupa uzima, ni neema, ni neema ya Bwana, ni neema. Ametupa amani, ni neema, ni neema ya Bwana, ni neema. Hivi tulivyo leo, ni neema, ni neema ya Bwana, ni neema.
Basi tusimame, tunakwenda kumshukuru Mungu, tunakwenda na kuahirisha kwa maombi. Naomba niseme kesho, kumbuka kuwahi, kumbuka kuja na mtu, mwalike mtu. Mambo mazuri haya wanahitaji watu waliotuzunguka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo walete ndugu, jamaa, marafiki, majirani. Tuna wakati mzuri, tuna majira mapya. Haleluya. Na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wa Mungu wazuri hawa, wageni na wenyeji. Nalibariki jina lako e Bwana. Nakushukuru na kukuhimidi kwa jinsi kila mmoja wetu ameonyesha shauku ya kuiona kazi yako ikiendelea, na kuona na kutamani kupokea kutoka kwako e Bwana. Bariki kila mmoja wetu, mwinue kila mmoja wetu. Bwana wa uzima, mfalme wa ajabu, nguvu zako zituwezeshe kila mmoja mmoja wetu. Majira haya ya Pasaka yakawe majira mapya, majira ya kububujika, majira ya vilima vipya. Bwana pokea sifa, Bwana pokea heshima na utukufu, maana hakika umesema ikiwa sisi tulio wanadamu tulio Jua kuwapa vipawa vyema watoto wetu. Je, si zaidi sana Baba yetu uliye mbinguni utazidi kutupa Roho Mtakatifu? Baba, nakushukuru maana unaendelea kutujaza na kutujaza Roho wako Mtakatifu, maana unalo kusudi katika maisha yetu. Viwango vinapopanda, hatua kubwa inaongezeka. Tunakushukuru wewe Bwana, ukafanya mambo makubwa. Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwahimiza na kuwaleta watu mbalimbali katika kongamano hili katika jina la Yesu. Watu wakaendelee kufunguliwa, watu wakaendelee kuponywa, watu wakaendelee kuinuka, watu wakaendelee Bwana kuangaza katika maisha yao. Asante Bwana, hata kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtoa kule Muheza. Baba, una kusudi, Baba, una sababu, ile sababu uliyokusudia Baba, tunaomba itimie, tunaomba iachiliwe katika jina la Yesu. Watu wako tujae na kufurika, tujae na kufurika, watoto wetu wafurike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wako Bwana, tunapoahirisha kipindi hiki Baba, hatuahirishi baraka zako. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi, uendelee kuwa upande wetu, uendelee kutuinua, uendelee kutujenga, uendelee Bwana kutupa kuona hatua kubwa zaidi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja unamjua mahali alipopungua, uendelee kumjaza na kumjaza na kumjaza, na viwango vya kufurika viendelee kujidhihirisha katika jina la Yesu. Baba, tunaomba uende pamoja nasi. Baba, tunaomba ututangulie. Baba, tunaomba utubariki, utuangazie nuru ya uso wako na kutupa amani katika jina la Yesu. Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, na watoto wa Mungu tuseme amen. Amen. Oh, makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu. Naweza kumsalimia aliye kulia kwako na aliye kushoto kwako. Kesho ni Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu tutakuwa na ibada jioni na ni sehemu ya kongamano linaloendelea. Kwa hiyo Mungu akubariki. Twende na amani ya Bwana. Ukumbuke kuwaalika na watu wengine siku ya kesho. Mungu akubariki sana. Amen.
Bwana Yesu alipomaliza kusema mifano kwa mataifa,
Wanafunzi wake wakamuuliza,
twaona mwalimu wazungumza kwa mifano wowo na sisi.
utufundishe maneno hayo.
Bwana Yesu alipomaliza kusema mifano kwa mataifa,
Wanafunzi wake wakamuuliza,
twaona mwalimu wazungumza kwa mifano wowo na sisi.
utufundishe maneno